Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Baada ya salamu na kumtakia heri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba kutambua uwepo wa viongozi wote wa dini, wa serikali, viongozi wa chama mliopo hapa, lakini kwa umuhimu wa kipekee viongozi wetu wa dini wa vijiji ambavyo vinaunda kata hii ya Mkuranga na wale ambao umetoka nje ya kata ya Mkuranga. Habari ya mchana. Baada ya salamu, nami naomba kutoa shukurani kwa fursa hii niliyoipata kuweza kutoa salamu za serikali. Naomba kwanza nifikishe pongezi kwa viongozi wetu wa dini wakiongozwa na shehe wetu wa wilaya, baba yangu Sheikh Hamas, kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya, lakini kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa wenzenu sisi upande wa serikali katika kuhakikisha usalama, ustawi wa wananchi, lakini maendeleo ya wananchi yanafikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Lakini naomba niendelee kutoa pongezi hizi kwa Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa namna ambavyo umekuwa ukishirikiana na makundi yote muhimu ndani ya jimbo hili na wilaya hii kuhakikisha kazi inafanikiwa vizuri. Nafahamu Mheshimiwa Mbunge, jana tu mpaka saa 6 usiku ulikuwa mkoa wa Mwanza. Tumemaliza maongezi ya kupanga shughuli za maendeleo kwenye saa 6:30 usiku ukiniambia uko Mwanza. Hata wakati naambiwa tayari umeingia wilayani na shangaa umefikaje. Lakini nafahamu ni mapenzi makubwa ulionayo kwa wananchi wenzako wa wilaya hii ya Mkuranga, lakini kwa viongozi hawa wa dini ambao wako hapa, na kwenye maongezi yetu ulitoa msisitizo mkubwa sana juu ya mkutano huu. Mwenyezi Mungu akulipe kila lenye heri, akupe afya njema na siha njema, uendelee kututumikia wananchi wenzako wa wilaya hii ya Mkuranga. Nimepewa jukumu la kutoa salamu za serikali na mimi naomba nizitoe kama ifuatavyo. La kwanza, nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba viongozi wa dini kusimama pamoja na serikali katika kuhakikisha tunaendelea kuziweka jamii zetu na wananchi wenzetu salama. Mheshimiwa Shehe wa wilaya na viongozi mliopo hapa, sisi viongozi wa serikali tunajivunia sana kazi ambayo mnaifanya, lakini kazi hii isipoongezewa ufanisi hatutaweza kuona matunda mema ambayo yanafanywa na viongozi wa serikali. Mheshimiwa Shehe wa wilaya na viongozi wote mliopo, wote tutafahamu na tutakubaliana hapa kwamba wilaya hii ni miongoni mwa wilaya zinazokuwa kwa kasi kubwa sana. Na unapopokea wakazi wapya kutoka maeneo mengine, huja na mila na desturi zao. Naomba nitoe wito na rai kwa viongozi wa dini, tuendelee kusimamia mila, desturi na taratibu njema kwa wenzetu wanaoingia kwenye maeneo yetu ili waweze kuendana sambamba na ustaarabu na mila na desturi tulizojiwekea kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shehe wa wilaya na viongozi wote mliopo hapa, tumekuwa kwa pamoja tukipigana kuhakikisha usalama wa watoto wetu na usalama wa wanawake unaimarishwa muda wote. Kazi hii hatutaiweza sisi peke yetu viongozi wa serikali. Lakini naomba niwakumbushe viongozi wa dini, kazi ya kupigania haki ya mwanamke na mtoto wa kike aliianza kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mbalimbali zinathibitisha miaka hiyo ya nyuma huko.
Kabla ya kupata utume kipenzi chetu, watoto wa kike walikuwa hawana thamani. Familia inapozaa tu mtoto wa kike, moja kwa moja unaamrishwa kwenda kutoa uhai wake kwa sababu hakuwa na maana kabisa. Lakini kipenzi chetu alihakikisha tamaduni na imani potofu anaziondosha katika jamii na waumini na umma ambao walipewa kuuongoza. Sisi sasa ni nani wa kutokuendeleza kazi nzuri aliyoianza kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa Shehe wa wilaya na viongozi ambao mko hapa, tunafahamu kumekuwa na mambo mengi na shughuli za kimaendeleo zinazoendelea kwenye wilaya yetu. Haya yote ambayo tumeweza kuyafikia ni kwa sababu mmekuwa mkitupa ushirikiano wa kutosha. Tumekaa wakati wa maandalizi wa mkutano huu, tulifanya kikao pale ofisini tukakubaliana. Baada ya kikao hiki viongozi hawa wa dini washuke wakaendeleze kufanya kazi ya kuhubiri amani, upendo na mshikamano. Na hili limesisitizwa, lakini pia limeelezwa kwa uwazi na kwa ukubwa sana katika vitabu vya dini. Pasipo na upendo, pasipo na amani na mshikamano, hata baraka za Mwenyezi Mungu kushuka ni ngumu. Kwa hiyo sisi tunahitaji sana kuweza kupata upendo, kuweza kuhakikisha jamii zetu zinaendelea kushirikiana na kushikamana, ili sasa baraka za Mwenyezi Mungu na jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ziweze kuleta matunda na faraja kwa wananchi wa wilaya hii ya Mkuranga, lakini wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Sisi tutaendelea kutoa ushirikiano kama serikali kuhakikisha kwa mujibu wa sheria za nchi viongozi wa dini mnaendelea kutekeleza majukumu yenu kila siku bila ya kubugudhiwa, bila ya kuingiliwa, lakini bila ya kupata uzito wowote wa kutekeleza majukumu hayo. Na mimi nitoe rai, wakati upande wa serikali tunawahakikishia nyinyi kufanya kazi zenu, nitoe rai kazi zenu ambazo mmejipangia kuzifanya zikawaguse wananchi. Maeneo yetu baadhi tumekuwa tukiishi kana kwamba hatuna viongozi wa dini. Hakuna kiumbe yoyote duniani anayejitambua asiye hofu na Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, lazima heshima yako kwa viongozi wa dini iwe kubwa, iwe nzito. Kwa hiyo, kwa vile jamii imetoa uzito mkubwa na heshima kubwa kwa viongozi wa dini, tutumie nafasi hii na fursa ya kuheshimika kwenye jamii zetu kuendelea kusimamia jamii hizi vizuri. Maendeleo bila ya kuwa na ustawi mzuri hatutaweza kufika. Tumekuwa tukikumbushana viongozi wa dini zaidi ya kusimamia misikiti yetu na madrasa, twende tukaungane na walimu katika shule zetu kuhakikisha vipindi vya dini katika mashule yetu havikosekani. Walimu wafanye kazi yao na sisi viongozi wa dini tufanye kazi zetu, bila ya kuwasimamia na kuwajaza hofu ya Mwenyezi Mungu watoto wetu. Hawataweza kufika kabisa safari yao. Hawataweza kabisa kufanikiwa na kufikia yale malengo ambayo sote hapa tunayatarajia. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwenye hilo, na nina imani baada ya mkutano huu mabadiliko dhidi ya tabia chafu na mienendo michafu ya watoto wetu na vijana wetu huko mitaani yatakwenda kupungua. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, sisi serikalini sasa hivi tuko kwenye mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao sasa hivi kwa mujibu wa kalenda tuko kwenye muda wa uandikishaji. Tunafahamu wananchi wanaishi na nyinyi katika maeneo ambayo mnayaongoza. Tunafahamu wananchi wana imani nanyi katika kuhakikisha wanapokea maelekezo na miongozo kutoka kwa viongozi wetu wa dini.
Swala la uchaguzi halijaanza leo. Hata enzi za mitume kulikuwa na uchaguzi mbalimbali za kuhakikisha mambo ambayo yanatakiwa kufatwa yanawekwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo swala hili la uchaguzi sio jambo geni, ni swala la kuweza kulipa kipaumbele kwa sababu hata katika dini zetu mambo haya yalikuwa yakifanyika. Naomba nitoe rai kuendelea kushirikiana na serikali katika kushajihisha na kuhamasisha waumini wenzetu katika maeneo yetu tunayowaongoza kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, lakini hatimaye ifikapo tarehe 27 Novemba, Mwenyezi Mungu akitupa kibali cha afya na uhai, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Kuna msemo unasema, na mara nyingi wananchi huwa wanailaumu serikali kwa nini mambo hayaendi, lakini nataka niwaambie, viongozi wasiokuwa na sifa za kuwa viongozi huwekwa madarakani na wananchi ambao hawakutoa fursa ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kama tunataka kuona mabadiliko na maendeleo kwenye maeneo yetu, twendeni tukahamasishe waumini wenzetu wajitokeze, twendeni tukahamasishe wananchi ambao tunawahudumia na kuwasimamia kwenye maeneo yetu wanajitokeza, ili tuweze kufanya uchaguzi wa kupata viongozi watakaokuwa na sifa ya kutuongoza na kutuhakikishia maendeleo katika maeneo yetu. Mimi naomba niwashukuru sana kwa fursa ambayo mmenipa, na washukuru sana kwa kazi hii ambayo mnaendelea kuifanya. Vikao vya namna hii ndivyo ambavyo huleta maazimio ya kimaendeleo katika maeneo yetu. Tuendelee kujipanga na tuendelee kupanga mikutano ya namna hii mingi kadiri ambavyo tutakuwa na uwezo nayo, ili tuweze kupanga mambo yetu vizuri.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu